Ametaja kuwa hakuna nafasi ya nyongeza au mabadiliko kwenye ripoti ya BBI. Odinga ambaye alikuwa amezuru maeneo ya Pwani amesema kwamba tayari mswada huo ulikuwa umechapishwa na kwamba mabadiliko yoyote yale yatasubiri hadi wakati ambapo katiba itafanyiwa mabadiliko. Baadhi ya wandani wa naibu rais William Ruto wamekuwa wakishinikiza marekebisho kadhaa katika ripoti hiyo.
BBI imeangazia maneno mengi ambayo yanahusu na Waislamu na yale ambayo haikuingia ndani, lakini tumesema ni mwanzo na kutakuweko na ingine. Hii itaitwa ati ni mabadiliko ya kwanza, first amendment. Itakuja ya pili, ya tatu na kadhalika. Watu wengi hawajaelewa yale ambayo yalikuwa naendelea. Mwaka 2010 kama Wakenya tulikuwa tunaunda katiba mpya. Tulikuwa tunatupilia mbali ile katiba ya Lancaster ambayo tulipewa na wakoloni walipokuwa wanatoka, na tunaunda katiba yetu mpya kama taifa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni katiba mpya kabisa. Mara hii hatubuni tena katiba mpya, tunafanya tu marekebisho kidogo, yani amendment to the 2010 constitution. Kwa hivyo hatuwezi kuguza vifunguo vingi zaidi, tunaangalia tu pale ambapo vyetu vinafinya, ndio tunasema rekebisha hapa, rekebisha hapa.